Ni kweli kuna deni na lipo miaka 6, miaka 4, 5 tangu 2015. Japo nilikuwa sijui kama nina hilo deni, lakini nimekuja kulijua 2018 haswa tatizo la deni. Ilikuwa mnada ufanyike mpaka tarehe 12, ilikuwa hiyo tarehe 13 na 14, sababu walirusha kwenye magazeti. Nilichofanya ni kuzungumza nao kwa sababu kwanza deni lenyewe lilikuwa la ujanja ujanja. Sasa nimejaribu kuzungumza nao kwamba kwa nini msinipe nafasi sasa nikapambana na ile deni nikalipa hata kwa taratibu na nini. Kwa hiyo kuna terms zao wamenipa. Sasa Mzee Yusuph hamna tabu, basi fanya hili na hili na hili na hili ili tuweke sawa, alafu tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo deni bado lipo na sijalilipa bado, ila nilipata rejesho, maanake rejesho lake ni kubwa kidogo. Pata na nimeweka, alhamdulillah. Kuna jengine si la ujanja hivyo kwamba nilivyosema ni ujanja ujanja, ni kwamba ni deni ambalo lina mambo makubwa kidogo kuyataja kwenye hadhara kama hii. Ni kubwa, ni deni la ajabu sana, na kuna position nimeliweka. Sasa sitaki kuisema sasa hivi nimeiweka wapi, lakini ni deni ambalo la kihuni, hawezi kunipinga yoyote katika hili la kihuni, si deni sawa sawa. Tuchukueni hilo, au mnaonaje? Litoshe.
Kuambia umma wa Tanzania kwamba hilo deni haukulikopa wewe.
Nasema tena, manake naogopa haya mambo ya sheria sheria haya, si unajua mtu akachukua pati ndogo tu akakufunga eh? Ya, tutosheke na hilo deni la kihuni. Nisije nikasema kitu hapa alafu kwenye sheria kule wakanipata. Ndivyo nilivyosisitizwa. Shehe, wanasheria ananiambia usije ukabanika ukaongea kitu kidogo tukikakufanya
Sifikiri kama utakuwa umekanyaga sana, sababu mimi nataka kujua kwamba ulikopa wewe au ulikopa wewe basi.
Mwisho wa siku deni la kihuni. Hivi kama deni la kihuni utakuwa umelikopa wewe? Haya.
Dada.
Labda ni deni la kiasi gani?
Hiyo acheni lakini ni deni kubwa jamani, sio mchezo. Sifikiri 340 sio hela ndogo. Lile deni ni 202. Lile deni hilo. Sasa niambie tangu 2016. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Dada hapo swali.
Naitwa Sofia Maganga, natokea Foxe TV. Ulisema kwamba mtatambulisha bendi ambayo.
Mimi sitaki kuonesha watu mimi nina nini, sitaki showing off. Kujifanya mimi ni nani. Mimi ningeleta bao Samia hapa. Sawa? Nataka kuzungumza kitu kilichokuwepo. Sawa? Normal. Sitaki kuleta ujanja ujanja. Huwezi kumwambia mtu afanye kitu fulani kwa kiasi fulani ambacho wewe mwenyewe huwezi kupata hiyo pesa. Sawa? Kuna mambo fulani mazuri mazuri unaweza kufanya kwa ukubwa huu ukapata, lakini si kumpa mtu akafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna mambo fulani tutakaa chini tunaelewana, bwana hiyo haifiki, inafika, tumefika, hii mmetulipa, sio mbaya. Lakini sio kama ndio itakuwa ya kifalafala hivyo yani. Yaani ndio kwa sababu mzee, yani itakuja mtu na milioni zako 5, umekuja sijui hizo milioni 5 mpeleke shopping mke wako akanunue cheni. Sasa twende jiji.
Kaka.
Mfalme, uliamua kupumzika na kuacha muziki na watu wakasema Mzee Yusuph anataka kurudi na
Naam. Mosio. Sijasema nimekuja lazima nimalize deni. Naweza nikakosa huku deni pia nikalikulilipa. Naweza nikalipa kwa rejesho pengine miaka 10. Haya nikalipa kama nitachelewa kulipa. Ya, kwa hiyo kurudi, afu mimi nikwambie kitu kimoja. Kasida zinaendelea kufanywa. Na kidogo kidogo wataelewa, wataelewa, wataelewa. Watakuja kusupport siku moja. Si unajua wanachelewa kusupport. Wanaona labda muziki au na vitu vile vyao, si unajua. Lakini mimi kasida nitafanya Na nitazitoa zile nilizozitegemea kuzitoa zote, nitazirusha kwa sababu najua sasa hivi kasida zangu zitakuwa tamu kuliko pale sasa hivi, si ndio? Sababu nilirusha sana albamu nzima. Kwa hiyo biruki.
Tushasikia nyimbo yako, nyimbo za mtoto wako Leila pia. Vipi kuhusu Hadija, Amigo?
Yeah, ndo malengo hayo. Ndio maana ikishakuwa na bendi na wataka wale, kuna mwimbaji ambaye nataka nimtoe wa kwanza, Asia Utamu, Hadija Yusuf, Amigo. Kwanza nimewambia kuna vitu wanatakiwa kubadilika. Kama Hadija Yusuf la kwanza nimemwambia sitaki ufanye tarabu za harusi kwa sasa, tulia kwa. Asema ninazo nyingi, ngoja basi nisukume sukume nimalize. Nataka Hadija, Asia Utamu, Amigo wawe watu wa kwelikweli. Na kuna zaidi ya hao, kuna Miriam Amur umemsahau, kuna Fatuma Kasim, kuna Mtoto Pori na kuna chipkizi wengine wanapiga simu kila siku wanataka kuimba. Kwa hiyo hawa wote ni kwamba wanatakiwa watengenezewe nyimbo, na ndio maana nimesema hata bendi ikiona mimi na nyimbo yangu imekaa kaa upande haina miguu sawa sawa, mimi nitaenda kumwekea miguu iende mbio.
Na kuna ule utaratibu kwa kuzindua album. Sasa tunakuja kwenye digital. Ile haikuwepo.
Hii itakuwa kusubscribe sasa.
Kwa kila